Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online. Wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Langu naitwa Aziz Hashim. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu kuwasili ujio wa ndege mpya Boeing 787-8 Dreamliner ambayo imewasili jana na kupokelewa na Watanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli, tunakwenda kuijadili mada hii. Stambuli, ukiangalia ndege hii ambayo imewasili jana Boeing 787-8 Dreamliner, kwanza ni kubwa ukilinganisha na zile ndege nyingine ambazo ziliwasili hapo awali, Bombardier, na tunaambiwa hii ni ndege ya 4 kati ya ndege 7 ambazo zimenunuliwa na serikali. Unazungumziaje ujio wa ndege hii?
Ujio wa ndege hii, kwanza kabisa niseme lazima tuipongeze serikali kwa kufanikisha kuileta ndege hii. Tena tunaambiwa kabisa kwamba imeletwa hii ndege bila kukopa hata senti 5. Ni jambo zuri, na kwa sababu ni ndege ya kisasa kubwa, na ina thamani kubwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi wa Tanzania kwanza kujisifu, lakini kuwasifu viongozi, rais na mawaziri waliofanikisha kuleta hii ndege kubwa ya kisasa ambayo imelenga kufanya biashara ya utalii hapa nchini.
Tuambie kwamba ndege hii tofauti na hizi Bombardier ambazo zinafanya safari zake humu ndani, ndege hii inakwenda kufanya safari za kimataifa na huko nje, kwa mfano itaanza kwenda China, itaanza kwenda India na mataifa mengine. Huko na mataifa makubwa ambayo pia yanamiliki makampuni makubwa ya ndege. Unafikiri tutaweza kushindana kibiashara ipasavyo?
Nimesikia kwamba hii ndege itaanza kwanza kufanya safari za ndani kwa miezi 3 au 4 hivi. Nafikiri mimi kwa ushauri wangu sasa wa serikali au ATCL, shirika la ndege la Tanzania, lingetumia muda huo sasa, na nafikiri watafanya hivyo kwamba watumie muda huo kutangaza hii ndege kwenye hizo nchi ambazo itakuwa inapita, kama ni India au ni China. Yani ile promotion ya nguvu sana kuhakikishia wananchi kwamba wananchi au raia wa huko kwamba tuna hiki kitu kizuri na cha kisasa kabisa, kwa sababu tunaambiwa kwamba biashara ni matangazo. Bila kufanya hivyo, nahisi tunaweza kupata matatizo, kwa sababu kama ulivyosema kwamba tunaingia kwenye barabara au kwenye ruti ambazo tayari kuna mashirika au makampuni makubwa sana ya ndege ambayo wanaweza kawa na ndege kubwa hata kuliko hizi ambazo tunazo sisi. Kwa hiyo ni jukumu la watu wa serikali, hasa mashirika hayo, kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguvu sana kwenye kutangaza hii ndege yetu.
Kwa miaka mingi Tanzania hatukuwahi kuwa na ndege ambayo ni ya serikali ya kujivunia. Sio kwamba hatukuwahi kuwa na ndege kabisa, huko nyuma ndege zilikuwepo, lakini juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli zinafanya kila mmoja sasa anaelewa na kweli mambo yanawezekana. Lakini bado kuna watu ambao wanakuwa wanabeza juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, na mwenyewe jana akawaambia kwamba watapata tabu sana. Wewe unawaambia nini watu wanaobeza hizi juhudi?
Wanaobeza wanakosea sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye nilishuhudia enzi za Mwalimu wakati ule niko mdogo nasoma, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimepanda ndege za Boeing 737, ilikuwa ndege enzi za Mwalimu. Tulikuwa na ndege hizo, tulikuwa na Fokker Friendship, ndege zilikuwa zinafanya kazi vizuri sana wakati ule. Lakini baada ya Mwalimu kuondoka, ikaja serikali ya awamu ya pili, ya tatu, ya nne, mambo yakaharibika kabisa kabisa. ATCL, shirika ambalo kwa kusema kweli tena enzi hizo mtu akifanya kazi ATCL alikuwa anaheshimika sana, kwa sababu ilikuwa ni shirika kubwa. Yani mara tu baada ya East African Community Airways kufa, moja ya ndege ya Boeing pale tukapewa sisi hapa, na ambayo ilikuwa inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana hapa nchini. Na wakati huo barabara hii ya kusini ilikuwa ina matatizo, ilikuwa inatumika ile ndege, na mimi ndo nikapata nafasi humo humo, na mimi nikaonja onja. Kwa hiyo ujio wa hii ndege kuibeza kwa kusema kweli ni jambo baya sana, kwa sababu ni jambo baya. Inapaswa kwanza tumsifu rais wetu Pombe Magufuli kwa kuileta hii ndege, kwa sababu amefanya kitu ambacho kitatuongezea heshima huko nje, hasa kwa watalii.
Asante sana Stambuli. Mpaka hapo mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho. Ndege ndio hiyo tayari imeshawasili nchini na tunaambiwa ni ndege ya 4 kati ya ndege 7 ambazo zimenunuliwa na serikali. Kwa hiyo mambo yanazidi kupamba moto. Mpaka hapo hatuna la ziada. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.